Kuliinua na kuliweka mahala pa juu. Na ni maombi yetu na dua ya kwamba Mwenyezi Mungu akakubariki na akajibu haja ya moyo wako na hatima yako ikawe njema. Kanisa la Calvary Assemblies of God limeanza miaka 30 iliyopita na tunayo heshima kubwa kwa waasisi wetu ambao tulisimama nao. Nitakuwa sijatenda haki nikimkumbuka baba yetu wa kiroho aliyekuwa ametuwekea mikono kwa kazi ya Mungu, si mwingine ni marehemu Moses Kulola. Na vile vile nitakuwa sijatenda haki kumkumbuka katibu wetu mkuu wa kwanza Dr. Zephania Rioba ambaye alitangulia mbele za haki, walitoa mchango mkubwa sana na hivi tulivyo. Nikimzungumzia baba yangu wa kiroho mtumishi wa Mungu Bishop Moses Kulola, nakumbuka hapa namuona rais wetu wa awamu ya 4 Mzee Kikwete, ulihudhuria mazishi yale na tulikuwa pamoja Mwanza. Na hii inaonyesha mshikamano mkubwa wa halisi na kuonyesha kwamba serikali haina dini bali Watanzania wana dini tofauti. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa ajili ya yote. Tulianza katika kipindi hicho miaka ile 30 iliyopita, watumishi wengi ambao tulikuwa nao, ambao tulikuwa tunatembea nao, tunafanya nao kazi, wengi wao walikuwa watoto. Mmoja wapo ni huyu Bulldozer Mwamposa amekaa hapa. Tulikuwa na vipindi vigumu sana, vigumu sana, kwa sababu wakati Mungu alipotupa ufunuo huu sawa sawa na Isaya 58:11-12 ya kwamba you shall raise foundation of many generations, that is the call which God has given us, kuinua misingi ya vizazi vingi. Na katika miaka ile ilikuwa ni ngumu sana kueleweka na kuweza kueleweka katika jamii, lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia awamu ya kwanza mpaka hii, walituona, walitulinda, na leo wale watoto walikuwa na miaka 30 wana miaka 50. Na uamsho hivi sasa umekuwa ni mkubwa mno, kwa maana hii kazi ya Mungu ni sawa na relay. Unakimbia, unaenda 100 meter, unamwachia mwingine, alafu mwingine anamalizia 400 meter. Ndio maana lazima kuwa na umoja na mshikamano ili kuweza kukidhi lile wazo la Mungu. Kwa hiyo ndio wito wetu wa kuinua misingi ya vizazi vingi. Lakini kwa siku ya leo ningependa kuzungumza na kanisa kwa ujumla kabla sijaletewa kitabu changu kile. Katika Luka ile sura ya 4 mstari wa 18, Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipa mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haya ni maagizo ambayo Yesu Kristo aliyatoa alipokuwa ameongea na maandishi na Mafarisayo na wakuu wa dini wote, na kusema ya kwamba jamani, maudhui yangu mimi sijaja kuvuruga imani za watu, sijaja kuvuruga dini za watu, bali mzigo wangu nilio nao ni kuwahubiri wanyenyekevu habari njema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Na hichi ndio kitu Mheshimiwa Rais tumekibeba katika miaka yote. Kanisa la Calvary Assemblies of God halina ugomvi, halina ugomvi na dhehebu la aina yote, halina ugomvi na dini ya aina yote. Zaidi ya yote linawakazania watu waweze kulima, kufanya kazi kwa bidii na kujenga nyumba zao. Hii ndio vision kubwa ambayo tuliokuwa nayo, tukiamini asiyefanya kazi asile, tukiamini ya kwamba watu kulipa kodi, kwa maana kodi ilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na watu hawawezi kulipa kodi kama watakuwa wafanya kazi kwa bidii.
Na hiyo sio kwamba tumetoa maneno yetu au tumetoa kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndiye baba yetu sisi na ndiye baba yetu wa imani. Pamoja alikuwa ni mtu mwenye imani kubwa na kuliamini neno la Mungu na kusema na Mungu ana kwa ana, lakini alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfanya biashara, hakwenda kuomba hela kwa jirani. Na huu ndio wito wetu mkubwa, tukiamini watu kuifanya kazi kwa bidii. Sasa hapa Kristo aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Anaposema mafuta, ana maana majukumu, ana maana assignment. Kuna vitu vitatu ambavyo hatuna budi sisi kama mwili wa Kristo kuviangalia, navyo ni kuangalia vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa doctrine, yani mafundisho halali ya kimungu, ambapo kila dhehebu, kila dini ina mafundisho halali sawa sawa na misaafu inavyosema. Na kuna kitu kinaitwa vision, yani maono. Kuna maono. Maono ni mwelekezo au ndoto kamili ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaishusha ile ndoto, na kupitia ile ndoto ndipo anapotoa provision, anapotoa msaada wa jambo fulani. Na kuna kitu cha tatu hichi ambacho kidogo kinaleta mgongano, lakini nachojua kwamba siku zinavyokwenda neema itazidi kuwafungua watu na kulielewa neno la Mungu na kuelewa maadhi yake ni revelation, yani mafunuo. Mafunuo ndio kidogo yanaleta tafrani katika mwili wa Kristo, lakini kama tukikaa pamoja na watu wakajifunza doctrine ya kwenda Bible school na kulearn about what the Bible says about, alafu na vile vile watu wakawa na vision, kwa maana tukiwa na vision hakutakuwa na mgongano wa aina yoyote. Kama jiji la Dar es Salaam litakuwa na wahubiri 10 na wahubiri wote 10 wanahubiri ujumbe wa aina unaofanana, hiyo ina maana tuna mhubiri mmoja na photocopy 9. Hatutaweza kuleta amani kwenye nchi. Kila mmoja asimame sawasawa na wito aliyokuwa nao, na kila mmoja aangalie neema aliyokuwa nayo. Na Yesu Kristo alisema, Baba Mtakatifu, ninaomba hao ulionipa wawe umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja, ili dunia ikapate kuona utukufu wangu. Tukijenga hiyo hali ya kuwa na umoja, taifa letu litakuwa heri. Haleluya. Hivyo kwa wakati huu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Arise and Shine ambayo imesimama vema mpaka siku ya leo tumesimama mahala hapa. Kanisa la Calvary Assemblies of God lina matawi nchi nzima zaidi ya 1200, na kila kanisa lina nickname inayoitumia. Ndio maana wakati mwingine Mheshimiwa Rais hauwezi ukatambua uwepo wetu. Uwepo wetu ni mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho tumesimamia ni kwamba watu wasio na wivu na mwenzake, watu wawe na moja na mshikamano, na hicho ndicho kilichopo katika watumishi wote wa kanisa ya Calvary Assemblies of God. Leo hii tuna celebrate, haleluya, tunashangilia neema ambayo iliyoshuka, na uwepo wako Mheshimiwa Rais umefanyika kwetu faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Kanisa litaacha kuliombea taifa, kanisa litaacha kuwaombea viongozi, kwa maana hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, muombee watawala ili injili yetu iende kwa amani na watu wawe na heri. Na tumegundua kitu kimoja, kama watawala